Rijalu
Basi binti wakati anamsubiria mume wake aweze kurudi nyumbani, anasoma aya ya 34 au unaweza kusema neno katika Surat An-Nisa.
ala
Hii inapatikana ikizungumzia wanaume ndio wasimamizi wa wanawake.
anfalihi.
Anasikia mlango unafunguliwa, akajua bila shaka ni mumewe. Anamuita Bian, una njaa?
Nasi
Nikupashie kidogo chakula ambacho leo nimekipika.
makan.
Je, utahitaji kula? We, tulikubaliana eh? Kwako ni huku chini. Juu ya ngazi pakuhusu, unakwenda wapi?
Belum tidur.
Anamrejesha. Kwa nini bado uko macho?
Kali gue
Niko nakusubiria, unanisubiria ili iweje?
makan malam.
Nimeshakwambia hupaswi kuandaa lolote wala usinisubirie kwa chochote. Tafadhali.
Apaan lagi?
Unataka kitu gani?
Aku boleh
Na swali naomba nikuulize. Swali gani?
hobinya apa?
Hobi yako ni kitu gani? Unapendelea nini? Napendelea soka bwana, hebu niache huko. Lakini angalau kamjibu eh. Anasema anapendelea soka. Binti kafurahi. Kwa nini? Kamuuliza hivi. Yani anapendelea mpira wa miguu ule uchezwao. Kama tunavyoona katika baadhi ya maeneo unakuta vijana wanacheza. Basi ndo hivyo, jamaa anasema ndo hobi yake, ndo kitu akipendeleacho. Ameikamata simu yake mkononi, anamwomba Sara angalau dakika 5 basi ampatie waweze kuzungumza. Bado anabembeleza, bado anamuomba Sara kama ikiwezekana, tafadhali ampatie angalau dakika 5 tu, kuna kitu anahitaji kuzungumza na yeye. Yaani ameshaoa tayari, lakini bado mawazo yake yanamwaza Sara. Mwezi wa kwanza na mwezi wa pili, yani katika mwezi wa kwanza, hii ni kalenda inaonyesha tarehe 8 amechora ndio siku yake ya kuzaliwa, kaiwekea mabano kabisa. Na ndio maana labda binti akamuuliza unapendelea kitu gani, lengo lake hatuwezi jua, huenda anataka kumwandalia zawadi. Anamkumbusha Sara kesho ni siku yake ya kuzaliwa, yani mfanano na tarehe yeye alipokuja hapa katika maisha ya dunia. Sasa kama ikiwezekana basi wakutane, yani yeye na Sara. Anamuomba katika hilo. Kumekucha, kumepambazuka, harakati za hapa na pale zinaendelea.
Malam ini pulang
Leo unarudi saa ngapi usiku nyumbani? Unajali kitu gani? Kwani unauliza?
banget sih.
Kwani jamani, ukijibu kuna kitu gani kitachoharibika?
Jam berapa?
Saa 1.
7.
Nishakwambia saa 1 bwana, mbona unarejea swali juu ya swali? Saa 1. Binti ana lengo la kumuuliza saa 1. Ameshajua kama kawazi, yani kama siku zote. Saa 1 ana come back home. Ngoja tuone itakuwaje, mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa moja kati ya kazi nzuri kweli kweli kutokezea pale pale katika idara za Mr. Mbega Production. 0757 57 00, mwisho tunamalizia na 14. Anaitazama simu yake. Oh, Sara akamjibu okay, basi wataonana. Si alimwambia Sara kesho ndo leo, yani imeshafika, ndo siku yake ya kuzaliwa ya mfanano na tarehe. Naam. Basi binti huko nyumbani anaitwa Tari, anaanza kuandaandaa labda namna gani leo nyumba ipambe ionekane tofauti. Leo ni siku ya mumewe, mfanano wa tarehe na mwezi wa kuzaliwa umetimilia, umetimu namna hiyo. Lakini wakati yote haya yanajiri, mpenzi mfuatiliaji, tukumbuke kule tayari Sara amemjibu Bian okay. Sijui, ngoja tuangalie, tusisemee huku mbeleni kinakuja kutokezea kitu gani. Ameweka na zawadi ya kiatu cha kufanyia mazoezi au kuchezea mpira. Ukutani kuna picha kaziwekaeka kidogo, amepamba pamba eneo zuri kweli kweli, kabadilisha mazingira. Hata aliyotoka asubuhi akija jioni, basi ataona pamebadilika. Namna hiyo, mpenzi mtazamaji, kuna ujumbe umewekwa, yani kwa maana Mwenyezi Mungu naomba nibarikie huyu mume wangu. Ni dua nzuri kweli kweli, binti Tari leo ameiomba kwa ajili ya kumwombea mumewe. Akicheck time ni saa 12 na dakika 18 za jioni. Ina maana saa 1 hiyo inakaribia na mume anarudi nyumbani muda sio mrefu. Ngoja tuone, je, ni kweli?
Ndivyo mambo yatakavyokwenda au kuna namna gani pale? Bian anasema ni mwaka mmoja tu, tafadhali hautozidi hapo.
Nggak lama.
Yaani mume yuko huko anambembeleza Sara. Kumbuka walipanga wakutane na Sara kaenda.
Nikah, Bian.
Wewe umeshaoa Bian, tafadhali. Machozi yakimtiririka Sara.
Aku nggak mau jadi perusak rumah tangga.
Sasa haina haja tena kubanana banana. Sara tafadhali, pale ni kwako, ni nyumbani kwako pale, utarudi, utaingia.
Pernikahan kita.
Hakika anao mpango.
Aku mohon.
Tafadhali Sara, anao mpango wa kumuoa, uko pale pale. Yani tayari kaingia tu kwenye maamuzi ya watu, kaingia kwenye mipango ya watu. Please tafadhali. Bwana Sara bado anatoa mikono. Sara hataki kusikia lolote lile kutoka kwa Bian.
Aku udah ikhlas.
Na anamuomba ni bora tu kimya uendelee kuwepo kwa sababu hawawezi kuwa pamoja tena wawili hawa.
Aku mohon sama kamu.
Mimi sitaki niseme kwa heri kwako, ndio maana nakuomba mpaka sasa. Sara, hebu nitazame. Hani anamuita Hani, amtazame, amwangalie. Tafadhali hebu niangalie sasa hivi, niangalie, niangalie.
Kamu gak cinta sama aku. Kamu gak cinta sama aku.
Mimi bila wewe nitapotea ujue. Mimi si kitu bila ya wewe, nitapotea.
Aku mohon.
Wewe ndio ulimwengu wangu, tafadhali. Anamuomba, anabembeleza kwa maneno matamu na mazuri kweli kweli yenye kusisimua. Anamuita mwanadamu mwenzake ndio ulimwengu wake. Wewe unahisi inakuwaje? Atakataa kweli? Mtu kashakabidhiwa dunia na ulimwengu kwa ujumla, na kila kitu. Hatari kweli kweli. Da, kichwa kinamuuma Sara. Anafanya kitu gani hapa? Anakubali au anakataa kurejeana? Kaa mbali na ex wa mtu.